Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa utukufu na heshima kwa kuwa umetujalia siku ya leo kuwepo nyumbani mwako. Ni mahali ambapo tunakutana nao, ni katika madhabahu ya utukufu ambao juzi tuliambiwa ya kwamba sasa ni nyumba ya miujiza. Tunatarajia wengi watakapokuja wakiwa wameumizwa na adui, watakutana nawe alafu hawatarudi kama walivyokuja. Tujalie kusimama imara, tutunze madhabahu yako katika viwango vinavyohitajika, nawe Bwana utaitumia. Tunaalika uwepo wako hata sasa. Karibu, nena nasi kwa maana ya kutufundisha, kwa maana ya kuendelea kuliondoa giza ndani ya fikra zetu na kuweka nuru ambayo hiyo itatusaidia kujua tulipo, tuendako na kujua kurekebisha mambo ambayo hayako sawa. Yakikaa sawa, tutakuona. Roho Mtakatifu ninamruhusu aje aseme na watu wao. Ni wote ambao wamenunuliwa kwa damu ya thamani. Endelea kututakasia kanisa na kulisafisha kwa maana ya kutupa mioyo iliyopondeka, iliyo tayari kutetemekea neno na kulifanyia kazi kwa wakati. Asante kwa ajili ya wanawake, asante kwa ajili ya vijana, mabinti na wanaume walioko hapa. Mimi ni mtumwa wako tu, nitumie upendavyo. Niko tayari, e Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Somo letu linapatikana kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na mstari wa 8. Yaani hapo tunaruka. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ule mstari wa 8 akawaambia mfano huu: watu waliojikinai ya kuwa ni wenye haki. Sorry, mstari wa 8. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Tunapaswa kuomba siku zote kwa sababu moja, maombi hutuwezesha kutunza na kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Maombi hutuwezesha kutunza na kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Inakuwa sio vizuri kama mtu ataanzisha maombi yenye ajenda kadhaa kama hakutakuwa na ajenda ya kujitakasa kwanza. Maana unapoomba lazima ujitakase kwanza ili upate kibali. Kwa hiyo inaonyesha kama utaomba mara kwa mara, kujitakasa kwako kutakuwa kwingi. Kwa hivyo tutakukuta tayari ni mtakatifu moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa maombi, na ili maombi yawe sawa lazima ujitakase kwanza. Imeandikwa, msilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Lakini imeandikwa tena, kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Hupaswi kwenda mbele za Bwana kwa kiburi, bila kuamini na kuelewa kwamba tabia ulionayo ni mbaya na mbele za Mungu ni mbaya. Hakuna tabia ambayo inapingwa vikali na mmeo au mkeo au inapingwa vikali na mchungaji ambao kwa Mungu itakuwa soft. Kama inapingwa, hakikisha unairekebisha. Ili uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu uliyenyenyekea, maana Mungu anawapinga wenye kiburi, wanaojiinua. Kwa hiyo sasa, maombi ya siku zote au ya kila siku yatatuwezesha kutunza na kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Kama tutaweza kuimarisha ushirika wetu na Mungu, kuna vitu ambavyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu hatutakubali kuvibeba. Kuna vitu vingine hatutakubali kuvibeba. Kuna vitu lazima tuvikatae, hiki kitu sio cha kwangu.
Lakini kama tutakuwa tuko kawaida kama kawaida namna hii, tukubali tu kubebeshwa chochote tutakachoambiwa. Daktari akikwambia una ukimwi, beba. Mwambie tu asante kwa kunijulisha, basi hilo tu. Akikwambia una hiki, we beba tu. Lakini ukiwa uko powerful, ushirika wako na Mungu ni mzuri, vingine lazima tuvikatae, hatubebi. Sio kama kuna mtu ananielewa? Lazima kuna vitu tukatae. Haya maisha ya kuishi kwenye geto lazima tupange muda wa kuyakataa. Unaona watu wanapanga muda wa kuandamana tu kwenye serikali. Sisi tuna serikali imara ya mbinguni ambayo inaelewa sana, ni serikali sikivu sana, inaongozwa na amiri jeshi mkuu anaitwa Bwana wa majeshi. Pigie makofi mengi. Kuna vitu sio lazima tuvibebe eti kwa sababu vimeandikwa kwa kalamu ya msomi, hamna. Ila kama hauna moto, we pokea tu, tunza hiyo rekodi. Na ndugu zako wajulishi, mimi naumwa hiki na nini, wakujue hivyo. Kwa hiyo anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Maana yake kama mtaomba siku zote, mtaweza kutunza na kudumisha nini? Ushirika wetu na Mungu. Hivi nadhani Hezekia alipopokea taarifa ya kwamba sasa hivi tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kwa ugonjwa ulionao hautapona, utakufa. Ameongea nabii wa Mungu kabisa. Si unaona ni jambo la kukubali kabisa. Ni jambo la kukubali, maana ameongea nabii. Maana yake ni kwamba nisiendelee kutumia dozi yoyote tena. Kumbe hata kama nikimeza mavidonge yoyote sitapona, nitakufa. Kazi moja nimepewa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hilo tu. Lakini mbele za Bwana jamaa, maandiko yanasema hivi, akaugeukia ukuta, akaanza kujieleza. Maana yake ni nini? Hii habari ameisikia, lakini habari ya kuibeba hataki. Kusikia utasikia, lakini sio lazima ubebe. Mabinti wengine mko hapa na wengine wanawake mko hapa, mpaka huyo mume anakuoa, ulikuwa umechumbiwa na wangapi? Si wengi tu. Ulikubali kila mtu. Kuna mwingine ulimwambia huyu moyoni moyoni, sasa huyu kwanza hana hela, huyu moyoni moyoni, ukamkataa. Sasa hata kama ataenda kuandamana mtu umemkataa, nini kinatokea? Mtu amesema nimekupenda, nataka kukuoa, ila wewe umejifanyia utafiti unaojua wewe, ukasema siko tayari. Kwa mfano sasa kaamua kwenda kuandamana, kafanya na nini, kwako unaathirika wapi? Anaandamana yeye tu, lakini haikuhusu. Mimi sio mke wake, nina hiari kuamua kwamba nimekubali au nimekataa, nina hiari. Kwani lazima? Sasa tumpate wapi mtu mwenye hasira namna hiyo? Na huwezi kuzianzisha hasira tu kienyeji namna hii. Lazima uwe na mahali umeanzia. Ifike wakati tuseme hivi, taarifa hii nimeisikia ila sipokei. Hata ukienda kuomba kazi kuna barua unapeleka wanaisoma, ila kupokea ni mpaka wakuite kwamba uje kazini. Kwa hiyo kuna vitu vya kukataa. Imani huwa haijengwi na mtu ukiwa hivi tu namna hii, ukiwa normal, ukiwa kawaida. Ni lazima upande viwango fulani ndio unaweza kujenga imani. Watu wengi siku hizi wanasema mimi jambo langu nimeshamwachia Mungu, yani Mungu atatenda. Kwa kweli nimesikia kama alivyotendea wengine na mimi atanitendea. Wewe endelea kuzubaa, tunaendelea kuishi. Endelea kuishi. Lazima tukatae baadhi ya vitu kama ushirika wetu na Mungu uko vizuri. Tuna vitu tunabebeshwa ukatae. Ukiambiwa umepimwa, umeonekana na ugonjwa wa kufa, lazima ukatae, lakini uwe sawa. Na ukitaka kukataa, ukamate maandiko. Usikatae kwa mdomo tu hivi hivi, utafeli. Maana shetani lina akili, linaijua Biblia. Ukitaja bila nini? Bila msaada wa Biblia, maana yake bado atakufuatilia tu. Katika ile Zaburi 103 mstari wa 3 nasemaje? Akuponya magonjwa yako yote. Number 1. Number 2, kwanza namba 1 hivi, akusamee maovu yako yote. Namba 2, akuponya magonjwa yako yote. 3, aukomboa uhai wako na kaburi. Nani huyo anafanya? Nani anafanya? Si Mungu. Zaburi 109, 102 mstari wa 19 na wa 20 anasema ametazama toka mbinguni ili asikie kuugua kwake, kuugua kwake, asikie kuugua kwake au kuugua kwao hao waliofungwa na walioandikiwa Kufa. Sikia. Ametazama toka mbinguni ili asikie kuugua kwao hao waliofungwa na walioandikiwa kufa. Kuna watu wameandikiwa kufa. Andiko la kupona ulijua na andiko la kufa ulijua pia. Lakini njia pekee ni njia ya maombi. Hapo ndipo tunakwenda kubadilisha historia. Hapo ndipo tukiamua tunaendeleza historia kwamba mimi nilikuwa wa hivi, nataka nibaki wa hivi. Nilikuwa hivi lakini sitaki niwe hivi, nataka nibadilishe historia. Ni kwa njia ya maombi. Hezekia akaenda akakataa taarifa aliyoletewa na kaomba jambo lingine na likakubaliwa, na Mungu akatuma taarifa kwa nabii yule yule aliyesema utakufa. Huyu huyu anasema sasa utaishi. Aliyekwambia utakufa ndo atakayekwambia utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Waliokushangaa umechoka, hao ndio watakao kushangaa ukiwa umenawiri. Waliokudharau mpaka wanakutemea mate, hao tunataka tuwabadilishe. Hao hao ndio waje watushangae wakati tunakaa kwenye nyumba zetu nzuri. Hatuombei maadui zetu wafe, tuwaombee waishi. Ako kama mwenye nyumba kanako kuzubaisha, kana kuzubaisha, kape muda. The time is coming. Siku moja kaje kwako. Kiwezekano kape lift. Takakuta barabarani kanatembea kanapekua tu, wanasema kupekua. Unafunga breki kidogo, unashusha kioo taratibu. Unakasalimia. Alafu nakauliza, unaenda wapi? Naambia naenda Mbezi. Kwa mguu. Yani nakwambia mambo yamekuwa magumu. Hapana, hapana. Yaani mpaka mtu anampandisha kwenye gari mpaka anaogopa kuichafua gari yako. Lakini unamwambia usiogope, ingia tu. Unakabeba kama kamzigo. Alafu wakati unakapeleka unahesabu, unatathmini taratibu. Wengine wanatembea na hela pale pembeni kidogo. Ukikashusha unakapiga 50, ambaye hii nauli ya kurudi. Sasa nauli ya kurudi ni 50. Lakini tu kukaonyesha kwamba Bwana ameniinua. Hivyo viwango vinawezekana, mpigie Bwana makofi. Kama tukiacha kuzubaa tukaamua tujikite kwenye maombi na mafundisho, hivyo viwango vinawezekana. Sio lazima uwe hivyo hivyo, hapana. Tunabadilisha historia kwa njia ya maombi. Yabes alibadilisha historia kwa njia ya maombi. Maandiko anasema yeye alikuwa ni mtu wa nini? Anasema Yabes huyo alikuwa mwenye nini? Mwenye heshima kuliko ndugu zake. Ni mtu wa kuheshimiwa, lakini anaishi maisha ya huzuni. Akaamua kwenda kwenye maombi kubadilisha historia. Mwambie mwenzako maombi ya kubadilisha historia. Wiki ijayo tutakutana hapa. Kama ukigoma sisi hatukusumbui, wewe goma tu hivyo hivyo. Maana kuna watu wanataka kugoma. Ukigoma hatukusumbui, lakini atakayekuwa na nafasi njoo tubadilishe historia hapa. Bwana ametuambia juzi hii ni nyumba ya miujiza. Tunataka tuanze kuiona. Haiji miujiza tumelala tu eti nyumba ya miujiza tumelala. Itaitwa nyumba ya miujiza, walioko pale wapewe miujiza pia. Namna hiyo. Yabesi akaenda akasema sitaki kuwa namna hii. Nataka kunipanulie mipaka yangu. Nipanuke, sio niwe duni namna hii. Anipanuke. Mungu akamjalia yote aliyoyaomba. Yabesi alikuwa mwanadamu kama wewe. Mwambie mwenzako usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanatusaidia kutunza na kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Tunaweza tukadumisha ushirika wetu na Mungu kwa njia ya maombi, kwa sababu huwezi kuomba maombi yenye ufanisi kama usipojitakasa kwanza. Kwa kuwa tutafanya hivyo mara kwa mara, tutakuwa watakatifu. Sasa mwisho wa umbea umekuja. Mwambie mwisho wa umbea umefika sasa. Ukienda kuongea ongea maneno hujatumwa yataathiri maombi yako. Na hiyo unataka maombi yako yaende vizuri, chunga kinywa chako. Chunga kinywa chako please. Uwe mtu wa kuomba namna hiyo. Utaanza kuona mambo ni mazuri sana. Waliocheleweshewa watoto, jiandae kupokea mtoto wako, muda umefika sasa. Unajua Mungu alipotuokoa alitubariki. Alipotuokoa alitubariki. Lakini baraka tunazifikia kutokana na bidii yetu tutakavyokuwa. Hivi hujawahi kuona mtu anaweza kununua gari kutoka Ulaya? Gari kaja mpaka bandarini. Usipoilipia itaendelea kukaa hapo. Unaweza ukashangaa kama wakikurehemu wazikunani, mpaka unakuja kuona sasa nifuate gari yangu. Kwanza muda ni mrefu, mpaka tairi zilishatoboka saa nyingine. Halafu nalipa na hela nyingi pia, maana si kuna walinzi. Hasa miujiza mingine unakuja kupokea Kitu ambacho kinakaa mwaka mmoja kinaisha. Sasa Mungu, mbona umenipa kitu kimeondoka? Ulipewa tangu zamani. Ila sasa ulikuwa umelala tu, uombi, kwa hiyo kilishachaka. Hatukuwahi kuambiwa vitu vingi vyetu viko bandarini. Hujawahi kusikia? Usije ukaenda bandarini ya pale Kurasini ukafikiri ni pale. Kuna bandari nyingine ya kiroho. Maana mtu mwingine anashangaa siku ile anasema leo siendi kazini, nimeambiwa mizigo yangu iko bandarini. Watakutimua. Sasa unafikiri mtoto wako yuko bandarini pale, kwani wanapokea na watoto? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulipewa tangu zamani. Sasa ukikazana saa hizi unaweza angalau ukavipata bado bado havijachoka. Wengine wanapewa vitu viko nje ya nini? Viko nje ya muda. Yaani wanasema sio vya sasa hivi, sio vya sasa hivi. Lakini kumbe maombi pia yanasaidia ku update. Yana update. Cha Mungu kikikaa vizuri hakipitwi na wakati. Lakini tuna update kupitia nini? Kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haiwezekani kudumisha mahusiano na Mungu bila maombi. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa hiyo unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidisha mahusiano yako na Mungu. Unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidisha mahusiano yako na Mungu. Hapa nina maana hivi. Kuna mambo mengine utapewa kama ulivyoomba na mambo mengine utanyimwa, hautapewa kama ulivyoomba, ila utapewa zaidi kuliko ulivyoomba. Yaani kuna wakati Mungu unaweza ukamwomba kitu akakuangalia akakuhurumia, naomba kadogo, asikupe. Nataka kukutafutia kitu kikubwa. Efeso 3:20 nasema tukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuombayo au tuwazayo. Efeso 3:20. Ukiomba jambo kwa halijatokea usimlaumu Mungu sana. Mungu anaandaa jambo lingine. Maana amesema ninajua mawazo niliyo nayo ni mawazo ya amani. Bwana asifiwe. Mwingine ametafuta kamchumba kama kukalazimisha kwa Mungu, asema haka lazima kanioe sikaachi. Kumbe Mungu anataka kuache yako kuletewa kwake. Sema amina. Anasema sasa mimi nimeshakaa muda mrefu, haka nako nikaache. Hamna. Hayo ni mawazo yako. Kizama rohoni utakaache na utapewa ambaye sasa yuko vizuri na jielewa. Kwa makofi ni machache, maana imani hilo ni ndogo. Na mimi siingilii kati. Kwa imani ni ndogo ya hilo, ngoja niliache. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuomba kila siku, hata kama tunakabiliwa na changamoto nyingi, na mara nyingine tunasema tuko busy. Katika ubize huo huo, kama tuliweza kujizoeza kwa angalia tamthilia, tukazoea pamoja na ubize, tutafute kitu cha kubadilisha, tuache kimoja tubandike pale kingine. Maombi yawe ya kwanza, halafu vingine vifuate. Amen. Namba 2, maombi hutuwezesha kutunza nguvu za Roho Mtakatifu. Unajua tunapata Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa njia ya maombi, lakini pia tunavitunza vyote hivyo kwa njia ya maombi. Kwa hiyo ni maombi yanayotuwezesha kupata nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ni kwa njia ya maombi pia tunatunza nguvu hizo. Kwa hiyo tunapata kwa njia ya maombi na tunatunza kwa njia ya maombi. Kwa hiyo usipoomba hutajaa Roho Mtakatifu, na kwa sababu hutajaa Roho Mtakatifu hautakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Pana tofauti kati ya Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta nguvu. Kwa hiyo huwezi kupata nguvu kama huna Roho Mtakatifu, na huwezi kupata Roho Mtakatifu kama sio mwombaji. Yesu aliwaahidi wanafunzi, ilibidi wakae sehemu moja wakiomba. Walijiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu walipokuwa kwenye maombi. Wewe unataka kujiwa na Roho Mtakatifu ukiwa wapi? Yaani umekaa kwenye banda la Simba na Yanga ndio ujiwe na Roho Mtakatifu? Si watakuona mtu wa ajabu sana. Kwanza Roho anakuja kufuata nini hapo? Kwa lazima uwe na mkao ambao Roho Mtakatifu anaweza kukujilia. Watu wengi sasa wamekosa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Lakini pia hawana Roho Mtakatifu kwa sababu hawaombi. Roho Mtakatifu haingii kwa mtu yoyote. Anaingia kwa mwombaji. Lazima uwe mwombaji ili upate Roho Mtakatifu na uweze kumtunza. Haleluya.
Haya maombi mnayoomba kila watu shamba la babu la katani robo, hayo utaendelea nayo sana kwa kadri ambavyo hauna Roho Mtakatifu. Lakini walio na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana lugha yake maalum, na inawezekana haitafanana na ya mwingine. Hiyo ni maalum, na ile haiji tu, inakuja na ujumbe maalum, na sivyo tu, inakuwa na kazi maalum. Hasa unashangaa mtu mwingine siku za leo ananena kwa lugha, shamba la katana babu, shamba la babu la katani robo hivyo. Lakini ukimwangalia kesho mumbea nini, msengenyaji, sio? Nasema ndo lugha nyingine. Anaweza kudanganya watu, kusingizia. Huyu ndo alikuwa ananena kwa lugha. Ananena kwa lugha zaka hawezi. Ananena kwa lugha ibada hahudhurii. Sasa tunajiuliza, kwani tuna ishara za mtu mwenye Roho Mtakatifu ni zipi? Wanasema namba moja ni kunena kwa lugha. Sikiliza, ishara za mtu aliye na Roho Mtakatifu tunazijua kulingana na Galatia. Kuna matunda 9. Usituambie kunena kwa lugha ndio Roho Mtakatifu, ni sawa, lakini tunataka kupima nini? Matendo. Roho Mtakatifu anapima kwa nini? Kwa matendo. Zile tabia 9. Mojawapo anasema utu wema. Wewe kwa nini unanena alafu sio mwema? Una pepo, sio Roho Mtakatifu. Muulize mwenzio, una Roho Mtakatifu au una pepo ndani yako? Wewe unanena alafu kesho umesingizia. Unanena alafu kesho ibada umeshindwa. Unanena lakini umeshindwa kuvumilia. Kwani tunda mojawapo si uvumilivu? Simeshaona? Uvumilivu ni tunda mojawapo. Lakini mchungaji, yani wamenikwaza sana. Yani hata kama ungekuwa wewe, usinilinganishe mimi, ni vya kwako mwenyewe tu. Aliye na roho anaweza kuvumilia. Aliye na roho anaweza kuwa mwema. Na ukiwa mwema mume atajua, mke atajua. Ukiwa mwema kazini watajua ni mwema. Acha kuwa mwema kwa nafsi yako eti Mungu ndio anayejua. Hakuna. Huo wema wako lazima watu waujue. Sema amen. Maana walokole wanataka kuwa wema eti ni Mungu anayejua. Kama ni mwema lazima na mchungaji ajue, lazima na watu wengine wajue. Yaani unakuwa mwema wa siri kwa nini? Uwe mwema nijue. Maandiko yanazungumza hivi, walipokuwa wanaelekezana kuchagua wazee wa kanisa au kuchagua labda viongozi wa kanisa, atakayechaguliwa achaguliwe mtu kwanza aliye mwema, mtu aliyejaa imani, mtu aliyejaa roho, mtu aliye na hekima. Hivi unapata hiyo? Sasa sina maana wanamjua mtu mwema, si anajulikana? Yaani watafumba macho tu alafu wataamua kubuni tu, wewe utakuwa kiongozi. Kuna watu wengi wanahubiri kama hivi, wanasoma Biblia, akipangwa kuhubiri anashika tu Biblia tu namna hii, anafunika macho, alafu akikaribishwa sasa anasema Mungu, pale nitakapofungua ndo hapo hapo nakadiria tu namna hii, shafunguka tu namna hii tayari. Tusome Isaya, pamefunguka hapo. Yeye mwenyewe anapovisoma hapo vipya, wala hajapewa. Hiyo tunaita kupiga ramli. Lazima uombe Mungu akwambie ukaongee nini, alafu uandike. Hello. Anakuambia, yani wewe unaandika, unatuambia ulivyoviandika jamani. Tangu nyakati za kina Musa, Mungu alimwambia Musa afanyeje? Aandike. Yaani kuandika tu mpaka leo. Ni kuandika tu, ni kuandika. Kwenye Ufunuo anafunuliwa Yohana, ambiwa andika. Kanisa la Efeso andika. Si kwa malaika wa kanisa gani andika. Si urundikiwe tu ndio usimame sikiliza asema Bwana. Kisha nikaona amna, andika. Kwa nini mwanadamu anaweza kusahau? Na sisi watu tunavurugwa ujue. Kuna wakati unavurugwa mpaka unasahau hivi nilikuwa naongea nini? Unashangaa hujui. Lakini ukiwa umerudi, tunaona tunarudi kuangalia sema okay. Sisi kuna mifano unaweza ukatoa. Unajaribu kupanua ujumbe wako kwa mfano. Sasa kuna mtu mwingine anaenda na mfano wako unapotelea huko huko. Ukirudi, jamani, tusimame sasa, muda umeisha. Sasa unawasimamisha kule kwenye mfano mwishoni. Unajua ujumbe ni kama mti. Hapa ulikoanzia wewe mwenyewe umeshasahau. Kwa bahati mbaya waumini wale wenyewe wanakumbuka. Ile watakushangaa wewe na ukipotea watajua kabisa huyu jamaa amefanyaje? Amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unaandika. Bwana asifiwe sana. Unaandika.
Kwa hiyo kisoma pia kwenye Wakorintho wa pili 5:17 nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyaje? Amekuwa kiumbe kipya. Hilo neno usilipokee kama kaneno kadogo. Amekuwa kiumbe kipya. Kama mwombaji sasa lazima utafute kwenye maombi na uwaze sana. Ulisema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Nataka niwe kiumbe kipya mpaka nijue. Mpaka nijue mimi mwenyewe tu ni testify myself. Nijishuhudie mwenyewe kwamba nimekuwa kiumbe kipya. Kabla watu wengine hawajasema, lazima na wewe ujijue. Hello? Ujijue. Kwa sio tuone watu wanapiga makelele tu kanisani, wakunda wakunda, shamba la babu la katani robo, mwingine anaeleza vitu gani, mwingine tunadhani ndio roho. Hapana, tunapima kwa kazi. Mwambie mwenzio tunapima kwa kazi. Tunapima kwa tabia, unaishije? Unakaaje na watu? Mtu anakuja kuomba unga robo, na wewe una kiroba kizima ndani. Mimi sina unga. Mwongo sio mwongo? Alafu ni mtu mwema hapo? Sio. Kwa lazima tupime namna hiyo. Kwa kwenye maombi hapo ndipo tuangalie. Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Lazima uhakikishe unakuwa kiumbe kipya. Na hicho kiumbe kipya sio kiumbe kilichobadilika tu rangi, ni kiumbe kipya kweli, kipya. Kwa maneno mengine ni kiumbe kisicho cha kawaida. Namna hiyo. Uwe kiumbe ambacho sio cha kawaida. Kwa lazima tujue. Na anayetusaidia ni nani? Roho Mtakatifu. Zile nguvu zake zile zikiwa ndani yetu, tunabadilika. Tunakuwa sio wa kawaida. Sasa watu wengine tumekaa tu tunaenda kusali na kurudi, tunasali na kurudi. Maandiko anasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Kwa nini tunahudhuria miaka mpaka tunazeeka ni wale wale? Tunataka mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa ni mwaka wa shangwe na nini? Na mabadiliko. Kwa hiyo unaona hapa hatukwepi, lazima tu yanatuhusu, tujiweke vizuri tuyapate mabadiliko. Na shangwe siwe nyingi. Bwana asifiwe sana. Maombi hutuwezesha kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Namba 3 hiyo. Amesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tunaweza kuomba Mungu siku zote. Faida yake ni kwamba tutaweza kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Ushindi juu ya dhambi unahitaji maombi mengi sana. Kwa sababu dhambi nyingi huwezi kuzishinda hivi hivi. Zingine ni kwa njia ya maombi. Na kumbe inabidi uingie kuomba. Kuna dhambi zingine zina dawa yake ni kukimbia, ila na kuomba pia, ila ni kukimbia. Kwa mfano uzinzi, Biblia inasema ikimbieni nini? Na ninyi mlisikia hiyo? Sio muombe, ni mbio. Yaani dhambi ya zinaa ni mbio. Na kwa bahati nzuri kuna mfano wa mtu mmoja kwa Yusufu, ilibidi naye ale mbio hivyo hivyo. Kwa hiyo dawa yake, hatua ya kwanza ni kukimbia. Ukimaliza kukimbia unapiga magoti kuomba ukiwa umekimbia. Si unaomba ukiwa na kibaka kwamba sasa ngoja nimshike mkono nimwombee mpaka nimdhoofishe. Hamna tena, ukimshika mkono ndo anaongezeka nguvu, hamna kudhoofika. Kula mbio. Bwana asifiwe sana. Kula mbio. Kwa hiyo maombi hutuwezesha kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Tumesema kwamba ushindi juu ya dhambi unategemea maombi mengi. Kwa hiyo huwezi kuwa mtakatifu kama hauko vizuri kwenye maombi, huwezi. Kwa kujitahidi peke yako utaweza. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa kuomba. Haleluya. Namba 4, maombi hutusaidie kurejesha uhai na afya ya kanisa. Maombi hutusaidie kurejesha uhai na afya ya kanisa. Kanisa kadri siku zinavyokwenda linazidi kupungukiwa nguvu, linazidi kupungukiwa nini? Ule uhai wake unazidi kuisha, afya inazidi kuisha. Tusipoomba uhai wa kanisa utakwisha kabisa, ila tukiomba tutarejesha. Amen. Tukiomba kwa bidii Kanisa litakuwa hai. Simuona tu somo la maombi limepita tu, hatukuomba sana, ila tumekuwa na somo la maombi kwa muda. Simuona idadi ya wanawake leo imekuwa kubwa. Uhai umeanza hujaanza? Jipige makofi. Uhai umeanza. Lakini tukizubaa kutoka tukikutana tu, mwenzangu maisha magumu, maisha magumu. Sasa maisha magumu tunatatua na nini? Tunatatua kwa njia ya maombi. Kwa hivyo maombi hutusaidie kurejesha uhai na afya ya kanisa. Lakini jambo la tano, maombi hutusaidia kujiokoa sisi na ndugu zetu wanaoteswa na shetani. Hutusaidie kujiokoa sisi na ndugu zetu wanaoteswa na shetani. Ukisoma katika Matendo 12:5, habari inaonyesha jinsi ambavyo Petro alifungwa na ndugu zake kule Yerusalemu waliomba kwa juhudi, aliokolewa. Kwa unaona maombi yalitumika. Matendo 10:38 inasema kuna watu waliokuwa wameonewa na Ibilisi ambao Yesu aliwasaidia. Kwa hivyo unaona kuna watu wameonewa ambao kupona kwao kunahitaji maombi. Kuna watu wanateseka saa hizi ambao bila maombi hawezi kupona. 10:38 Matendo, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema ya kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Pointi yangu kubwa ni kuwaponya walioonewa na Ibilisi. Kwa kuna watu ambao wanateswa na Ibilisi. Kuna watu ambao wamefungwa. Kuna watu ambao wameandikiwa kufa. Yaani wameandikiwa kabisa kufa. Kwa hiyo wakitokea watu wakaomba bila kuacha, Mungu atawaokoa. Kwa hiyo kumbe tukiomba tutajiokoa sisi, lakini pia tutaokoa na ndugu zetu wanaoteswa. Kwa muda mrefu shetani amekusudia na amepanga kutuangamiza sisi na jamaa zetu, na hata sasa anaendelea na amefaulu kwa kiwango kikubwa, ingawa hakuna dalili za wazi katika hili. Ukitazama kwa macho ya mwili huwezi kuona uharibifu wa shetani kwa urahisi, lakini uharibifu wa shetani ni mkubwa, kwa sababu amejipanga, yani amekusudia na amepanga. Nimeandika sentensi ndefu hivi: kwa muda mrefu shetani amekusudia na kupanga kutuangamiza sisi na jamaa zetu, na hata sasa anaendelea na amefaulu kwa kiwango kikubwa, ingawa hakuna dalili za wazi katika hili. Unajua, nimesema hivi, amekusudia na amepanga. Maana yangu ni hii, kukusudia ni jambo moja, lakini kupanga ni jambo lingine. Kuna watu wengi wamekusudia mambo lakini hawana mipango. Kwa hiyo unapokusudia jambo, haitoshi kukusudia peke yake, ila inahitaji uweke nini? Uweke mpango. Kuna watu wanatumia lile andiko la Ayubu 22, 28 na 29. Nasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. Sasa anaposema, alafu 29 anasema hivi, na hata watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Asa mlokole akianza, baba ulisema nikusudie neno litathibitika. Nimekusudia kuwa na nyumba, natamka kuwa na nyumba nzuri, itakuwa na vyumba vinne, halafu itakuwa na jiko, itakuwa na sitting room, itakuwa na dining room, itakuwa na store. Nyumba hiyo itakuwa na tiles za kutoka Ujerumani. Nyumba hiyo itakuwa na mlango usio namna hiyo. Eti naye mwenzangu anaomba. Ni hivi, mtakusudia neno alafu litathibitika kwenu, lakini ukisahau mpango, hilo jambo halitokei. Asa shetani hakuishia kukusudia tu, bali pia alipanga. Na baada ya kupanga alitekeleza. Na ule utekelezaji wake Tunaanza kuona matokeo yake tukitafakari, lakini kwa hali ya kawaida huwezi kuona, lakini ukweli ni kwamba pana matokeo ya utekelezaji unaotokana na mpango, unaotokana na kusudio la Ibilisi katika maisha yetu. Lazima ni ukweli kwamba kuna ndoa mpaka saa hizi zimekalia, wanasema kuti kavu, kuti kavu, muda wote linakatika. Ziko ndoa humu, zingine ziko hali hiyo, zinaumwa. Ni kweli si kweli? Sasa hayo ni siri yao. Sasa umesema ni kweli, wewe unajuaje sasa? Bwana asifiwe sana. Lakini nini? Kuna mpango shetani ameweka baada ya kusudio. Kusudio ni kitu kikubwa kikipata mpango, kwa sababu mpango ni reli ya kutembelea kukamilisha kusudi. Huwezi kukamilisha kusudi bila kuweka mpango. Kwa hiyo na sisi tumekusudia kuomba bila kukoma, au kuomba kila nini msiku, tukaweke mpango. Bila kuweka mpango tutakutana umefeli tena. Kaweke mpango. Mpango ndio mwongozo. Kwa hiyo shetani amekusudia tangu zamani. Wengine alikusudia kuangamiza tangu tumboni. Ukikaa ukipata muda ukaongea na mama yako, ukiongea naye utagundua kuna wakati mwingine mimba yako ilichelewa kule kupatikana tu, na mwingine ilipopatikana tu vita ilianza. Sasa msiongee mambo kama hayo mengine, saa nyingine inakuwa kama sio nzuri sana, lakini kuna vita sometime. Bwana asifiwe sana. Sasa aliposhindwa pale ulipozaliwa hakukuacha, aliendelea. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema kuna mwanamke mmoja alionekana mjamzito na muda wote anajifungua. Joka mmoja akamuona. Alafu kusudi lake akakusudia kufanyaje? Kummeza. Sasa akizaliwa tuna meza. Hujawahi kuona hiyo habari? Lakini yule mama kwa kuwa Mungu alikuwa amesimama upande wake, Mungu alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuokoa. Sasa unaona kumbe shetani amekusudia kumeza wangapi? Na je, tukianza kutafakari vizuri tutagundua wengi wamemezwa. Maana ni mpango wa muda mrefu. Ashukuriwe Mungu kwamba maombi yatatusaidia kujiokoa sisi na ndugu zetu wanaoteswa na shetani. Ili neno kujiokoa ni sambamba na kujikomboa. Yaani kuna kuokoa na kukomboa. Kuna watu wengine unakuta mtu hana hela ila ana redio au ana TV. Anaenda kwa mtu mwenye hela, anampa TV yake, anamwambia nisaidie 50,000. Hii TV baki nayo. Siku akipata 50,000 anazirudisha kwa huyu mtu kwa ajili ya kukomboa nini? Ya kukomboa TV yake. Kwa sisi tukiomba kwa nguvu tutaweza kujiokoa, lakini tutaweza kujikomboa. Haleluya. Tutaweza kujikomboa. Sasa kujikomboa kunakuja kutokana na sababu kubwa kwamba ile TV ni ya kwako, lakini uichukue bila nini? Bila hela. Lakini si kwamba unainunua, unatoa hela kwa sababu wewe wanasema uliweka bondi. Ni bondi mnaita? Kwa hiyo inabidi wanasema rehani Kiswahili. Kwa hiyo maana yake unaenda kuikomboa. Ni ya kwako lakini sio sana mpaka utakapoikomboa. Na yule aliyeishikilia sio mwizi. Ameishikilia kwa sababu sisi kadri tulivyokuwa tukitenda dhambi tulifungwa na adui. Kwa hiyo hatuwezi kutoka, ametushikilia kihalali. Lakini kwa njia ya maombi tutajikomboa. Maana ukiomba una apply damu ya Yesu iliyomwagika, inakuja kazini, inatukomboa. Maana ile ndio inayotukomboa. Hatuhitaji thamani ya kitu kingine ili tuweze kukombolewa, ni kwa thamani ya damu ya Yesu. So damu ya Yesu bado inapatikana, si kwa kila mtu, bali kwa kila aliye tayari. Kwa kila aliye tayari. Mwambie jirani yako, damu ya Yesu bado inapatikana kwa kila aliye tayari. Sio kwa kila mtu, bali kwa kila aliye tayari. Ndio maana nimewaambia hivi, tukiamua kuomba kuna vitu ambavyo tutavikataa na shetani hawezi kutubishia, kwa sababu tuna sababu za kukataa. Amen. Tuna sababu za nini? Za kukataa. Tukiomba kujiokoa, tunajiokoa sawa sawa na maandiko.
Mungu ametazama toka mahali pake pa juu ili asikie kuugua kwao hao waliofungwa na hao walioandikiwa kufa. Lakini ukisoma Isaya 53 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Unajua kulisikia hiyo? Sasa tusipoelewa vizuri itabaki hadithi kwenye Biblia, ila tukielewa tutaifanya kuwa halisi. Maana ule ni unabii kwa ajili ya Yesu Kristo kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Sasa apatikane mtu anayedai, kama ungejua kwamba mtu amekudhulumu kiwanja chako na hati unayo, simama na hati yako kwa mheshimiwa hakimu. Mahakama itatambua kwamba kwa vielelezo hivi shauri la huyu mtu litatupiliwa mbali, utaandikiwa haki ni yako. Ila kama hujui kujieleza, wale wanaweza kumpa mtu haki kwa sababu tu anaweza kujieleza. Ni uwezo wa kujieleza tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Watu wanaweza kukata tamaa pale ambapo watakuwa wanaomba, wanaona kama mambo hayatokei, lakini anza kuomba bila kukata tamaa. Katika somo letu tumejifunza sababu zifuatazo ili kwa nini tunahitaji kuomba. Sababu ya kwanza tumesema maombi hutuwezesha kutunza na kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Namba mbili tumesema maombi hutuwezesha kutunza nguvu za Roho Mtakatifu. Namba tatu tumesema maombi hutuwezesha kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Namba nne tumesema maombi hutusaidia kurejesha uhai na afya ya kanisa. Namba tano, maombi hutusaidia kujiokoa sisi na ndugu zetu wanaoteswa. Alafu niwaambie, si ukiona kanisa limepoa sana, maana yake asilimia kubwa ya waumini waishaingiliwa na mapepo na yako ndani yao. Hajawahi mtu kupoa hivi hivi bila pepo ndani. Ukiona mtu amepoa, lazima ana pepo ndani yake. Kwa sababu mojawapo ya kazi ya pepo ni kumdhoofisha mtu. Poa. Kupoa sio Roho Mtakatifu, ni pepo. Bwana asifiwe. Hata wale wezi wa zaka wale, ukiona mtu alikuwa anatoa baadaye ameshindwa tena, pepo imeingia. Tazame mwenzio usoni, mwambie unalo. Kwa sababu ile sio Roho Mtakatifu, ile ni pepo. Hata hii michango hii, ukaona mtu anashindwa kodi tu ile, hata kupunguza 1000 tu akashindwa, huyo ana pepo. Tazame mwenzako, mwambie una pepo kweli mwenzangu? Anasema kwa hilo mimi wamejaa. Hivi unajua pepo vile usipowasema huwezi kujua wapo. Ukiwataja ndio unagundua wapo. Na wapo kweli. Hebu nataka nipate watu wachache. Ukiwa kanisani huwezi kuomba. Ukirudi nyumbani huwezi kuomba. Umeamua tu baki mshirika tu, ni siri yako, huwezi. Ukitaka kusoma Biblia usingizi. Unaona? Kama upo simama. Sisi hatutaki kukuzomea. Bwana. Sisi lengo letu sio kukuzomea, ila ni kukusaidia. Kwa maombi tumesema tunajiokoa sisi, tunaokoa na ndugu zetu walioteswa. Bwana asifiwe sana. Naona. Njoo mbele tu, njoo mbele. Nataka tuombe kwa kuwasaidia. Nani anasema wanataka kunishtaki au wanataka kunizomea? Tunataka kupona. Tunataka tupone. Bwana asifiwe sana. Pepo wanaweza akatuonea sana, tukajiona hii kawaida tu na mambo mengi nini. Sio mambo mengi. Mimi nimefuatilia kuomba, watu hawajashindwa kuomba eti wana mambo mengi, hamna. Mimi nina watu ninawafahamu wana mambo mengi, lakini kwenye Facebook unakuta yani kuna mtu mwingine ni kama yuko online full time. Ina maana hayo mambo mengi yamemnyima maombi tu, ila kwenye Facebook anaweza? Hamna. Inua mikono juu. Kanisa mliobaki tusimame. Haya mengine tukitaja na wewe taja huko. Huko kwengine wamebana. Shida ni kwamba kuna watu hawajaelewa maana yake nilichosema. Bwana asifiwe sana.
Na wengine ibada zao dhaifu. Ibada zao. Hebu nipate wale wa ibada dhaifu. Njoo hapa mstari wa mbele kwanza. Nataka tupone kabisa ili niwaonyeshe. Kama uko humu ibada dhaifu, wewe ungana humu. Kuna wale ambao kweli wako busy. Sasa mimi kazi yangu niko busy, yote tunafahamu. Lakini kuna wale kiukweli, yani sema labda tu wasije wakanisema nimehama, kuja tu niende. Lakini ni dhaifu. Na nilimwambia Mama Dani juzi, akasema shetani ukiona amekudhoofisha anataka akupoze ili kwa muda uliopoa yeye afanye kazi yake kwa haraka. Alafu sasa siku akiamua kutokeza vitu vyake nakuta hatuwezi tena. Maandiko nasema mtu akizimia siku ya taabu nguvu zake ni chache. Sogea tena zaidi, mstari wa mbele, sogea tena zaidi. Hapo. Fuata maneno haya, sema Bwana Mungu, kwa sauti yako nimeamua kuchukua hatua. Mimi nilijua ni kawaida, nikajua ni uchovu tu wa kibinadamu, kumbe ni pepo. Na pepo sio kitu kizuri. Ikiwa nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Alafu nikaambiwa mimi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Sitaki niwe na pepo. Kwa muda ambao nina pepo, Roho Mtakatifu hayupo. Ndiyo maana kumbe nikiomba siwezi. Kumbe Roho aliondoka. Mapepo ndio mmekaa tu. Leo ni taa. Sasa huyu abebewe mtoto. Hii vita ni kubwa. Naweza gafyatuka ngumi moja ambayo hamjawahi kuiona. Naona. Wewe pepo nifuate. Uliye ndani yangu, ninakukataa leo kwa jina la Yesu. Maombi yana nguvu. Maombi yanarejesha. Maombi yanarejesha. Maombi yanaokoa. Yeyote aliyefungwa, yeyote anayeonewa. Mimi nimekuwa mfungwa, ndiyo maana siko huru, siwezi kuomba, siwezi ibada sawa sawa. Wewe pepo uliyenizuia ibada, nimekujua leo. Nilijua niko busy, kumbe ulikuwa wewe na lengo lako ni kuniharibia maisha yangu. Leo hii nimesimama hapa kubadilisha ukurasa. Hapa niliposimama, madhabahu ya utukufu, mahali pa nyumba ya miujiza, anayetendewa miujiza lazima niwe mmoja wao, kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyeko ndani yangu, kwa jina la Yesu, achilia moto kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, popote ulipo, iwe uko kwenye kichwa, iwe uko kwenye moyo wangu, iwe uko kwenye mwili wangu, kwa mara ya saba, piga moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunayatimua sasa hivi, tunaona hayo, tunayatimua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekamata miguu ya watu, uliyekamata mioyo yao ikawa mizito, leo tunakukamata kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunakukamata kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana huo, moto wa Bwana huo, moto, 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 moto. Penya, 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 penya moto, penya, penya, penya moto. Piga, piga hilo, piga, piga, piga hilo, piga hilo, piga, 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 piga hilo. Hilo tunalipiga hilo, hilo tunalipiga hilo, hilo tunalipiga, hilo tunalipiga, hilo tunalipiga. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka. Apigwe kwenye miguu, apigwe kwenye mikono, apigwe, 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 apigwe kwenye macho, apigwe kwenye macho, apigwe kwenye masikio, katika jina la Yesu. Wakija kanisani wanalala, wakija kanisani wanasinzia. Piga moto, piga, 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 piga. Upigwe, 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 upigwe. Kabla hujaondoka, ukutane na moto kwanza. Kabla hujaondoka, ukutane na moto kwanza. Ninakufunga kama
Funga huyo kama ulivyomfunga, ninakufunga kwanza, ninakufunga kwa moto kama ulivyomfunga, ninakufunga kwanza, halafu napeleka moto, napeleka moto na kwenye macho, na kabla ya kuondoka upigwe kwanza, upigwe kwanza. Bado sijakubali, napitisha moto katika jina la Yesu, napitisha moto katika jina la Yesu. Hata kama unaomba, subiri kidogo ungue, subiri kidogo ungue, subiri kidogo ungue. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Piga huyo, apigwe, apigwe tena, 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 apigwe tena. Piga tena kwenye masikio, piga tena kwenye macho hapo, piga, piga moto Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe si unajua ulimpoza huyu mama, umemkamata mdhoofishe, kwa sababu kuna taarifa njema ametamkiwa kwenye madhabahu, hata kwa mfanyabiashara mkubwa. Wali ukilijua hilo, umeingia umdhoofishe ili ufanye kitu cha hapo, ili umbadilishe awe mtu masikini badala ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hilo ni pepo tumelijua. Penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto ula unapita, moto ula unapita. Achia hiyo mikono, achia hiyo miguu, achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo moto, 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 moto. Mmefunga mpaka mgongoni pote, kila vifungo na minyororo ya adui yote tunapiga, yote, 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 yote. Haya, toa kila kitu, toa, umeruhusiwa. Fanya haraka, toa, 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 umeruhusiwa. Toa vifungo hivi vyote kwenye mikono, toa, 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 umeruhusiwa, toa, umeruhusiwa. Fanya haraka, fanya haraka. Yule chatu unayejibadilisha rangi kwenye mwili wake, unampoza namna hii ili ujiimarishe zaidi wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sina kuona unataka umdhoofishe asiwe na uwezo wa kuombea watoto wake. Si unaona mmoja amemshika wewe pepo, katika jina la Yesu. Kutana na moto ulao, kutana na moto ulao, asiwepo anayezubaa. Jiokoe binafsi kwa maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Penya moto ulao, uko moto mahali hapa. Uko moto mahali hapa, uko moto mahali hapa, uko moto mahali hapa. Kamata mizimu, kamata hiyo, kamata mizimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mliojiimarisha pande za kichwa, pande za miguu, pande za mikono, pande za mikono, pande za tumbo, mnawinda uzao, peleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka moto, peleka moto. Hey, hey, moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Penya moto wa Bwana, moto, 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 moto. Na wapiga wote, na wapiga wote, na wapiga wote. Napiga mizimu, napiga majini yote hapa Dar es Salaam, majini, majini kutoka baharini, majini yale kutoka makaburini. Wote mko hapa. Hapa naweka moto, hapa naweka moto, hapa naweka moto. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Mlivyoviweka kwenye tumbo, mlivyovijaza kwenye tumbo, toa, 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 toa. Toa hicho kwenye tumbo, toa hicho mlichoweka kwenye tumbo. Hicho, toa, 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 toa mizigo yenu, toa mizigo yenu, toa mizigo yenu, toa mizigo yenu kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Kwenye utumbo mpana, utumbo mwembamba, toa, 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 toa. Take it out, take it out in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuna watu hasira haijaongezeka. Unaonaje namna ambavyo umecheleweshwa? Ingelikuwa ni kwenye kazi ukihudhuria mara kwa mara, mshahara wako ungekuwa umekusaidia vingi, lakini mbele za Bwana manake kuna vingi umepoteza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na washa moto katika jina la Yesu. Shetani umekusudia, umepanga, umefaulu leo hii na kuja kinyume leo. Nakuja kinyume leo, nakuja kinyume leo, nakuja kinyume leo, na kuwashia moto. Moja, mbili, tatu, moto we kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina. Hiyo kamba ninaikatakata, hiyo kamba uliomfunga ninaikata, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo ninaikamata na kuikatakata katika jina la Yesu. I break it out, I break it out, I break it out. Ninaikatilia mbali katika jina la Yesu. Katika hiyo, ina katika hiyo, ina katika hiyo, Piga moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlienda mkakamata nyumba nzima, mkakamata mama mkafunga, mkakamata mzaliwa wa kwanza naye mkamfunga. Oh, nalimuona katika kifungo kikubwa kwa jina la Yesu. Mkakamata mwingine tena naye mkafunga, mkashika mume mkafunga nyumba nzima. Hey, wewe uliyekamata nyumba nzima, hey. Niachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga moto kwa jina la Yesu. Wewe mateso, umemfunga huyu mwanamke, umemfunga kwa huyu mwanamke. Ni mwanamke mwelewa nikimtazama, ni mwanamke msikivu nikimtazama, lakini kadri mnavyomnyima nguvu ya ibada yake, mnazidi kumbana kimaisha, mnazidi kumpisha kwenye jangwa katika jina la Yesu. Leo ninakuja kinyume, ninamtoa jangwani. Wewe pepo uliyemshikilia awe na maisha magumu, uliyemshikilia awe na maisha magumu, maisha ya kijangwa jangwa, maisha ya jangwani, ninamvuta leo, ninamvuta leo, namtoa jangwani. Ninakutoa pepo uliyemshikilia, achia, achia, achia mfumo wa maisha yake, achia mfumo wa maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 kemea kwa bidii, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Waliokuja mbele na wote mliobaki, kemea kwa bidii, toka, toka. Nimekuona hapa, una kazi nyingi na kuona kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongeza moto lao, naongeza moto lao. Haiwezekani ya kwamba umeshindikana. Hapana, hapa lazima uwezekane. Tunamkamata hata kama angekuwa Lucifer, bado tunamweza. Hey, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaijua kazi yako humo, naweka moto kwa jina la Yesu. Piga moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto umewaka, moto umewaka, unaona hilo? Moto umewaka, moto, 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 moto. Naona jini mwenye sura ya faru. Wewe jini mwenye sura ya faru, wewe, ewe sura ya faru, jini mwenye pembe moja, kutana na moto la, kutana na moto la, kutana na moto la, kwa jina la Yesu Kristo, na kung'oa jini. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penye moto mpaka kwenye tumbo, penye moto mpaka kwenye kifua, penye moto everywhere, fire of God in the name of Jesus. Moto wa Bwana huo, moto, moto huo, moto, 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 moto. Tunakata vifungo, tunakata vifungo, tunakata vifungo, tunakata vifungo kwa jina la Yesu, tunakata vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Toka kamba za adui, kamba za adui tunazikatilia mbali katika jina la Yesu. Ninaharibu huu mtandao wa adui kwenye familia yako katika jina la Yesu. Huu mtandao wa shetani ninauharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu. Hilo giza linaloijia hiyo familia yako, oh, ninaikinga mkono, nalitowesha hilo giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka wewe giza, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka, mwachie katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya kuzimu inayoshikilia watu na kuwanyonya kiroho, ninaikamata leo, ninainyonya kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa Bwana upite hapo, moto, moto, moto wa Bwana. Ukiombewa endelea kuomba katika jina la Yesu na kupiga sawasawa na hasira aliyo nayo. Oh, kwa jina la Yesu, sawasawa na hasira katika jina la Yesu, sawa sawa na hasira aliyo nayo. Moto wa Bwana, moto wa Bwana katika jina la Yesu. Wewe kimbia, umekataliwa, kimbia, umekataliwa, hama umekataliwa, hama umekataliwa, hama umekataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hama, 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 hama kabisa, nenda, hama kabisa, nenda kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, hama kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo ajaye nguvu, ajaye nguvu za Bwana, wala sio pepo tena. Pepo toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akijaa nguvu, nguvu zina matokeo, nguvu zina matokeo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo akuachie, upokee nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu Kristo.
Vifungo vya adui toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, wewe pepo na kuona hapo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie, toka sahi, toka, toka. Endelea na hasira hiyo hiyo, ongeza hasira, utaona mijitu inaachia, utaona mijitu inachomoka, utaona mijitu inachomoka. Acha kuomba kidini, omba kiroho leo, omba kiroho leo, omba kiroho leo, omba kiroho leo, omba kiroho, omba kiroho leo. Utaona waliokushikilia, hata kama ni wale wachawi, wataona ishara ya kwamba yule binti kule aliko, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Penya moto, penya moto kwa jina la Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Penya moto, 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 moto. Ukiongeza hasira wanajua, ukiongeza hasira wanajua, ukiongeza hasira wanajua. Ongeza hasira tu, ongeza hasira tu, ongeza hasira tu, ongeza hasira tu, wanajua. Penya, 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 penya. Penya, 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 moto, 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 moto. Kanisa, ongeza nguvu, ongeza nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, sogeza hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, penya moto kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na hasira alionayo kwa jina la Yesu. Hawa majini wanachelewesha maisha ya watu. Watu wengi wamechelewa, watu wengi wamechelewa kwa sababu majini yalifanya ya kwao. Yule mkuu wao aliwatuma kuharibu, wakaja wakaharibu, wakakamata mfumo, maisha yakawa magumu, watu wakakosa mwelekeo. Nani mwelekeo leo? Nani alete mwelekeo leo? Kwa njia ya maombi tunapata mwelekeo, kwa njia ya maombi tunatangaza mwelekeo. Na kamata mizimu, na kamata jini, na kamata, na kamata, na kamata kila jini kwa jina lako uliyetuma kukamata mfumo wa maisha ya mtu huyo kwa jina la Yesu. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Natakasa mpaka damu yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana majitu ya mizimu mnafuatilia damu yake, hiyo damu, hiyo damu na itakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Fire of God, fire of God. Njoo ule mstari wa pili. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi mliozuia maombi mmejaa humo, na watu wana hasira, wanataka kuomba, wengi wanatamani lakini hawawezi, wameishia kujihurumia tu. Mbona tutakufa kama tutashindwa? Hey, moto, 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 sogeza hapa ili adhabu ipite, ili adhabu ipite, ili adhabu ipite. Wanajua watu ambao wamekusudia mabaya kwao na wamepanga mabaya kwao. By the mighty name of Jesus, we must be victorious in the name of Jesus. Natamka moto hapa na kung'oa wewe ajenti uliyetuma. Hey, moto, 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 moto. Nasema moto, nasema moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto, natamka moto. I speak fire, I speak fire, I speak fire, I speak fire, come out, I speak fire. Natamka moto, natamka moto. Natamka moto, natamka moto. Hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto, hapa ni moto. Penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto, penya moto, penya, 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 hii. Penya moto, penya moto, penya moto. Ulikamata watu kaiba. Hii familia sio familia ya uchovu namna hiyo. Hebu nisogezee hapa. Hii familia sio ya watu waliochoka, sio familia ya watu waliochoka. Hii familia Bwana ni familia ya watu wakubwa, ni familia ya watu wakubwa. Shetani amewakamata akawachosha, akawachosha. Wewe uliyechosha watu hawa, wewe kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto. Nikikamata mtu huyo, kila mmoja wa familia hii tayari kuna dalili zinaendelea ya kwamba sio watu wadogo. Rapakasharabo rikapokoriandarabakasira. Nani abadilisha historia? Nani anabadilisha historia? Nani anabadilisha historia?
Kanisa lilipoomba, Petro alifufuka, aliachiwa. Petro aliachiwa kutoka gerezani, kanisa likiomba. Ziko familia ambazo sio za kawaida, shetani ameshikilia, shetani ameshikilia. Natoa moja moja, natoa moja moja, natoa moja moja, natoa moja moja, maana tumesikia kwa njia ya maombi tunajiokoa na ndugu zetu wanaokolewa. Wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naliona alama isiyo ya kawaida juu ya watu kama hawa, naliona taa inawaka. Hey, ile taa pamoja na taa kuwaka, lakini mmeleta giza kwenye familia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naondoa ile giza pale nyumbani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naondoa ule mfumo mlioweka pale nyumbani, ule mfumo mlioweka pale katikati ya uwanja, katika jina la Yesu Kristo naweka mfumo wa Bwana. Watu wengine hawakufurahia ndoa zao kwa sababu mulitengeneza giza kwao, mulitengeneza kinyume na kile Mungu alikusudia. Hao wengine mliwanyima maisha, hao wa kiume wa kike, ndoa zao zimekuwa ni shida kwa jina la Yesu. Hey, asema Bwana wa majeshi, hapa ni mahali pa nyumba ya miujiza. Miujiza, miujiza inaanzia wapi? Oh, tunapoanza kubomoa kila ngome zatu, watu wanawekwa huru. Hakuna aliyefungwa hivi hivi, wote mliofungwa na adui aliona alama kubwa, ndiyo maana aliwafunga. Sio familia watu waliochoka, sio familia watu waliochoka, katika jina la Yesu. Wako wafanya biashara wakubwa wamebaki na jina tu. Wewe uliyeiba lile jina wewe, na kutaka hapa, wewe uliyeiba lile jina wewe, kwa jina la Yesu, wewe mwizi uliyeiba lile jina, kutana na moto pale ulipo, pale ulipo, pale ulipo. Hey, moja mbili tatu, moto umefika hapo, moto umefika hapo, moto umefika hapo. Wako watu mko hapa, mlishaibiwa majina, hayo majina mlio nayo. Kuna watu wanatumia kwenye maduka yao, kuna watu wanatumia mahali fulani, maisha yanaenda. Wewe huwezi kuona maisha yakienda kwa sababu jina lako kuna watu wamelichukua, wewe hujui. Kwa jina lako watu wanakula maisha. Hey, nani arudishe jina lake? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Watu wengine mmesoma, lakini ulinunuliwa tu, jina lako linafanya watu wengine wanaishi, hata kama hawaitwi kwa jina hilo, lakini wametumia nafasi ya jina lako ambayo ungepata kazi, ambayo ungekuwa kwenye maisha, wanatumia nafasi ya jina lako. Nataka uungane nami sasa, turudi kwenye nafasi yako, turudi kwenye nafasi yako. Nisikie mtu mmoja aliye tayari kurudi kwenye nafasi yake jioni ya leo. Rapakana rapako rikeporobo sandarabasirabo rikerekeposhandarapakuria. Unajua maombi yakiwa na nguvu watu wanarudi. Oh, kazana namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kule kuzimu. Taarifa imefika, taarifa imefika, taarifa imefika, taarifa imefika tayari. Taarifa imefika ya kwamba wamechachamaa. Taarifa imefika, taarifa imefika, taarifa imefika. Hey, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama uko hapa umeandikiwa kifo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifo ulichoandikiwa, wapewe walioandikiwa kufa, wapokea kuishi, pokea kuishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu yule mponyaji, ile damu yake ikiingia ndani ya mtu, kansa inayeyuka, ikiingia ndani yake ukimwi unayeyuka. Ile damu ya Yesu ikiingia ndani ya mtu, ukoma unayeyuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wenye ukoma wa kimwili na ukoma wa kiroho, pokea utakaso, pokea kustawi, pokea kunawiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea kung'aa. Hilo giza likuachie, ni bidii yako katika maombi. Raba shandarabakuria rikepokorinderebosira rikaroriandarabasika kwa jina la Yesu Kristo, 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 pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru. Hey, thank you Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Inua mikono yako juu. Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Hey, namna hii Roho wa Bwana yuko hapa. Roba shaka, roba korenda, yekorosika, rinda raba saka. Thank you Holy Spirit. Rika pokorienda sika, rika masandorobosaka. Pokea kubadilishwa, pokea kubadilishwa, pokea kubadilishwa, pokea kubadilishwa, pokea kubadilishwa, pokea kuvuliwa minyororo iliyovalishwa, minyororo iliyofungwa. Hey, rabasikabo, ukiwa mikono namna hii. Hey, rabasikabo, kamera za mbinguni zinamulika, kamera za mbinguni zinamulika, kamera za mbinguni zinamulika. Ribasaka Kuriabo ribasakaleta hapa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja endelea na hali yako tu, kila mmoja endelea na hali yako, usishughulike na watu wengine, shughulika na hali yako. Kuna kitu kinaendelea. Roho wa Bwana weke muhuri, Roho wa Bwana weke muhuri, Roho wa Bwana weke muhuri. Hii nguvu iliyokaa kwako inakuachia ukipokea Roho Mtakatifu. Wewe jini toka, wewe jini toka, ajaye roho, ajaye nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, pokea alama ya Roho Mtakatifu miongoni mwa watu ambao watakwenda kuona miujiza mikubwa kama Bwana alivyotuambia juzi. Uwe miongoni mwao, uwe mmoja wao. Pokea hii kwa imani, uwe mmoja wao, uwe mmoja wao, uwe mmoja wao. Pokea hii kwa furaha, uwe mmoja wao kwa jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Mungu aliye hai. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Mungu wetu aliye hai, asante kwa siku ya leo. Ni siku njema umeifanya, ni siku njema umetupa. Waliodhulumiwa na komesha hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haki yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Oh, to glory. Thank you, Messiah. Thank you, Messiah. Thank you, Lord. Ee Mungu, walinde watu wako, wajalie kutembea katika agizo la leo. Ratiba inaanza leo. Tutaomba, tutaona matokeo. Wewe ni Mungu, ukisema neno na kusudi kubwa, lazima litatimia. Maana unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Ninakushukuru Mungu, hakika unatupenda, hakika wewe ni mwema, wema wako hauchunguziki, hakika ni mwema. Ninakushukuru Mungu wangu, wabariki watoto wako kwenda kutoa sadaka. Baba Mungu, katika vyanzo vyote vilivyo vema vya mapato yao ukawabarikie. Zaidi ya yote, wasio na kazi ambao sasa ni wapya, wakikaa katika hali hii hii, wapewe kazi walioipoteza kwa muda mrefu, maana wamestahili, ni watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, uwalinde hata wakirejea majumbani, wape kuona mkono wako popote watakapokuwa. Ninayo furaha kwa sababu walioandikiwa kufa sasa wanaandikiwa kuishi. Kwa jina la Yesu. Utukuzwe Mungu, ubarikiwe, maana ulisema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Utukufu na heshima viwe vyako sasa na milele yote, kwa jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni awabariki.